Wa takwimu za utalii, wafanyakazi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Karibuni katika wasilisho letu la nane kwa mwaka huu, nikimaanisha kwamba ni la mwezi wa nane kwa mwaka huu la takwimu za uingiaji wa wageni Zanzibar kwa mwezi Agosti mwaka 2025. Kama ilivyo kawaida yetu kwamba kila mwezi tunatoa takwimu hizi kwa ajili ya kufahamisha umma pamoja na watunga sera ili zisaidie katika harakati za kuendeleza na kutengeneza sera katika sekta hii ya utalii. Sasa leo tunawasilisha wasilisho la nane kwa mwezi wa nane. Nataka kujua labda ni wageni wangapi walioingia Zanzibar. Tutaangalia idadi kijinsia pamoja na umri wao, pengine labda wageni walioingia wenye umri fulani wako wangapi na vitu kama hivyo. Tutaangalia na labda siku zile ambazo walikaa kwa mwezi huu, labda kwa mwezi huu ki-average au kiwastani walikaa kwa muda wa siku gani. Baada ya hayo, sina budi kuwakaribisha wote, na kama ulivyo utaratibu wetu kwamba tutaanza na presentation ambayo itawasilishwa na afisa kutoka Kamisheni ya Utalii ambaye atatuwasilishia. Baada ya presentation kutakuwa kuna michango kutoka kwa wadau. Kuna wadau wa hizi taarifa za takwimu za utalii, tutawakaribisha hapa nao watoe michango yao. Kama kuna cha kuongeza pengine juu ya lile wasilisho, wao wataongeza, na kama kuna kitu cha kufafanua zaidi, wao watafafanua. Baada ya hapo, tutawakaribisha waandishi kwa ajili ya kuuliza maswali mawili matatu ili kuwaelimisha umma. Maana maswali tunayolenga ni yale maswali ambayo tunajua kwamba haya yataelimisha umma, kwa sababu taarifa zinafika mbali. Ina maana anapouliza mwandishi akipata ufafanuzi, maana yake taarifa zile zinawafikia mpaka yule mtu wa chini katika ule uhalisia ambao tunauhitaji. Baada ya kuzungumza hayo machache, nimkaribishe mwasilishaji ndugu Hassan kutoka Kamisheni ya Utalii ili aje atuwasilishie na baadaye tuendelee na ratiba nyingine. Karibu mwasilishaji.
Kwa mwezi wa Julai Agosti 2025 jumla ya watalii 105,506 wameingia nchini, ambayo idadi hii ni kubwa ukilinganisha na mwezi kama huu mwaka jana ambapo tuna ongezeko la asilimia 45.9. Aidha, kwa kulinganisha na mwezi uliopita wa Julai kuna ongezeko la asilimia 7 ambapo Julai tulipata wageni 98,370. Tukitizama wageni kwa mabara tutaona kwamba bara la Ulaya linaendelea kuongoza kwa kuleta wageni 64,861 sawa na asilimia 61.5, likifuatiwa na bara la Afrika kwa wageni asilimia 18.2 na bara la Asia likishika nafasi ya tatu, Amerika ya nne na ya tano ni Oceania. Kwa mwezi huu inaonekana ukilinganisha mwezi uliopita kwamba hiyo hiyo Ulaya iko hivyo hivyo pattern kwamba imeongezeka hiyo hiyo, lakini kuna ongezeko kubwa wageni kutoka nchi za Afrika ambapo wageni walitoka zaidi nchi nyingine ukitoa Afrika Kusini na Kenya, ndo waliongezeka zaidi hapo. Na kwa nchi ambazo zilileta wageni wengi kwa nchi tano bora hapo tunaona Italia inaongoza kwa kuleta wageni 16,507 na nchi ya Uingereza ikishika nafasi ya pili kwa kuleta wageni 8,082 ambapo kwa mwezi uliopita Italia ilikuwa hiyo hiyo namba moja na Uingereza ilikuwa namba tatu.
Safari hii imepanda Uingereza kwa kuwa namba 2. Ya Ufaransa ni nchi ya tatu kuleta wageni wengi katika mwezi huu wa Agosti, ikifuatiwa na Ujerumani, na nchi katika tano bora inayomalizika ni nchi za Amerika ambazo ni imeshika na namba 5. Kwa kutizama wageni walioingia nchini katika miezi ya Agosti kuanzia mwaka 2021 hadi sasa, tumeona kwamba mwezi huu wageni wameongezeka zaidi, ambapo grafu letu inaonyesha limepanda zaidi juu na mstari wetu haukulala zaidi sana. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tunaenda vizuri katika jitihada hizo za kutangaza kisiwa chetu hivi kuja na wageni wengi zaidi. Tukitizama sehemu alizoingilia kwamba sehemu ya uwanja wa ndege, viwanja vyetu vya ndege ndio vinaongoza kwa kuchukua asilimia 90 ya wageni wote walioingia Zanzibar, na kwa kupitia bandari zetu tuna wageni 10,211 ambao ni sawa na asilimia 10 ya wageni wetu. Kwa kutizama yani njia za usafiri kwa uwanja wa ndege, yani mchanganuo wake hapo tutaona kwamba uwanja wa ndege, yani wale waliotoka moja kwa moja kutoka Ulaya tuna asilimia 64.8, na wale waliotoka kutumia viwanja vyetu vya ndege, yani safari za ndani kutoka Tanzania bara kuja Zanzibar tuna asilimia 25.6, na kwa mwezi huu tulikuwa hatuna meli za utalii, na kwa kutumia usafiri wa baharini tuna asilimia 9.7. Kwa kutizama kwa jinsia tuna wanaume wako asilimia 56.3 na wanawake wako asilimia 43.7. Tukitizama kwa umri ambapo tuna kategori hizo tatu, watalii wetu waliokuwa katika umri ya miaka 15 mpaka 64 wamechukua asilimia 86.4, wakifuatiwa na umri wa miaka chini ya miaka 60 na zaidi, na chini ya miaka 5, chini ya miaka 15 ndo washika nafasi ya tatu. Kwamba trendi kwa miezi yote tunaona ndio iko hivyo hivyo, kwamba wageni ambao wako umri wa miaka zaidi ya 15 baina ya 60 na ngapi, yani vijana wako ndo zaidi wanao tunawapata. Kwa hiyo ni dalili nzuri. Madhumuni ya safari kwamba asilimia 99.2 wanakuja kwa ajili ya kupumzika, yani leisure hao, na asilimia 0.5 hao wanakuja kwa ajili ya kutembea ndugu na jamaa, na waliobakia asilimia 0.3 hawa wanakuja kwa sababu nyingine kama vile mikutano, biashara na mambo mengine. Kwa mwezi wa Oktoba, wastani wa siku za ukaazi ni siku 8 kwa wageni wote, na tukiangalia wageni asilimia 83.2 hawa wametumia siku, wamekaa nchini kwa siku 9 hadi siku 1 hadi 9, na asilimia 16.8 hawa wametumia wamekaa zaidi ya siku 10, na maana hawa wametumia muda zaidi hapa nchini. Na tukizama jadwali letu mpaka sasa tukilinganisha na miaka kutoka mwaka 2020 mpaka 2025, tunaona kwamba mwezi huu wa August mwaka 2025 ndio mwezi ambao umepindukia wageni wa 100,000, ambapo hakuna mwezi mwingine wote ambao uko 100,000 na zaidi. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tunaendelea uzuri, na mwisho wa mwaka tunatarajia tunaweza kufika wageni 800,000